Alikuja kunikoroga kidogo. Ya, but sasa niko sawa, nashukuru. Ya, nimeongea na watu kutoka hapo. Hiyo kitu imeuma sana. Bado wamesema nisirudi Kitale. Kitale huko unajua mambo si mzuri, nisirudi Kitale. So nike huku then uone shughuli kaenda fanya. Ya, na mwenye bado ako na opportunity nyingine pahali ama ako na nini yanza nisaidia. Mimi akinisaidia nitakuwa niko sawa. Niko namba ya simu 0750 67 44 73. Namba ya simu 0750 67 44 73. Mimi hapo kunisaidia hata unitie kazi yoyote, mimi niko sawa. Yes.
So kwa wale ambao mnanitizama, mi nimemaliza.
Hello guys, after GEOFFREY MUSILA kushikanisha huyu msichana Joy na huyu kijana na Kolo, unajua kitu gani kime happen leo? Mimi nilikuwa najua huyu msichana ni mkora. Huyu msichana anataka kukulia huyu kijana, na ambapo kitu yenye amefanya ni mbaya. Tuliona hapo Musila akimuuliza kama kwa nini wamekaa kwa nyumba siku 5 bila kufanya chochote. Huyu msichana alikuwa anajua, hata utaona hapo anamtolea, unaona anamtolea kondomu anampatia, kwa sababu ni kama kijana alilalamika, huyu msichana ni kama akatai tulale pamoja, kwa sababu anasema hatuna kinga. Wakapelekwa mpaka kwa chemist, wakaenda wakapimwa. Huyu Joy Mkikuyu, walai usiwahi cheza na Mkikuyu. Mkikuyu anakuanga mtu mwingine tofauti. Yaani huyu msichana aliona Musila kama mtoto mdogo. Unafikiri hizo 100,000 umechangiwa zitakupeleka wapi? Zitaisha na usote zaidi. Wakati unavyokula pesa ya mlemavu, kuna siku yenye utapata shida. Nataka niwawekee hii video musikie vile huyu msichana alikuwa anajibu ujeuri. Yaani alikuwa anajibu kwa life ujeuri. Mi nilikaa kwa life, nilitoka kwa life karibu saa 10, hata sijalala. Mnaona macho yangu vile inakaa. Huyu msichana alikuwa anajibu watu mafi, alikuwa anawajibu kukunia kabisa. But vile umefanya hizo pesa zenye umechukua, ulikuwa unasema unampenda, na ndio mimi nikasema Mluya hawezi kuolewa. Ati anataka atoke kwao aende akaishi kwa msichana. Mshai kuona design kama hiyo nyinyi? Mshai kuona kitu kama hiyo? Mwanaume atoke aende akaishi kule. Tena watu wamechangisha pesa na yeye anataka nyumba ya 10,000 na hata fare ya kuenda town Musila ndio alimpatia. So nataka musikize hii voice vile huyu msichana alikuwa mjeuri, vile alikuwa anaongea na ujeuri.
Joy, mi nimekuuliza swali.
Arafa, tulia kiasi. Arafa kiasi, kiasi Arafa.
Simwongea mtu mmoja mmoja.
Arafa kiasi. Joy,
Eh?
issue imekuja na ikakuwa kubwa hivi leo. Ufunguke tu uambie watu na hakuna mtu atakusaliti, hakuna mtu atakuweka kwa msalaba juu umesema ukweli. Collins amesema wewe haukumupea food. Hiyo ndio tu issue kubwa watu wanataka. Issue ilikuwa nini? Kola akafikia hajakula. Issue na simu hatuna shida. Hata kama ulinunua ya 7K, kama uko na shida na Kolo, ongea watu wakusikie.
Haya. Sikiza.
Hatujui wewe ni mbaya ama Kolo mama, tangu tuanze na wewe. Ongea, ongea.
Aya, mute nikuambie sasa. Mimi hebu zima hiyo nini. Mimi jana leo asubuhi tuliamka, he woke up late for church. Mimi sikuwa niende kanisa, akaamka aende church. Si ndio? Sikupata time ya kumpikia breakfast juu alikuwa amechelewa. Yeye kuenda church alitoka mbele yangu kabla nitoke kununua simu. Kufika hivyo kumpea simu akasema anataka kwenda town. Nilikuwa nipike saa ngapi na me
Mi kitu nashangaa ni mbona anaongea na hataki kuleta hizo vitu zenye
Sema ukweli.
After hapa, after hapa, ona the kiti, after hapa Kolo akuja ongee pia.
anasema ako nayo.
Joy,
Tusikize both side.
Yeah.
Joy, tunataka tusikie side.
Joy, wacha kuongea without evidence.
sikilizeni, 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 sikilizeni,
Si ulete tu vitu zenye umeambiwa ulete. Mbona
Kiti,
sikilizeni guys.
hutaki kuleta vitu zenye umeambiwa?
Kiti, tumpe time. Tumpe time atueleze.
Can we talk? Can we talk? Hata watu wengine watu waongee tafadhali. Iko hivi.
Tumpe time, tumpe time, tumpe time please. Ajieleze pia Kola.
Ati nilikuwa nasema nini jana nimesahau.
Hatuwezi lalia side moja. Hata pia Kolo si sawa. Mbona akuja atuambie hajakula?
Wewe msichana, tupatie nguo na risiti. Acha kujifanya fanya hapa kutupeleka ati venye unatupeleka.
Au nilazimishi nikisema sileti sitaleta, au nilazimishi, au nilazimishi.
Wewe ni mwizi, wewe ni mwizi, tunajua umeiba. Kwani so hiyo si kitu geni kwetu.
Hebu kidogo amalize amkupigia
Tunajua umeiba, so hawezi leta.
Na basi mnaniita nini hapa ama nimeiba?
Na tunaona produce the evidence.
Unaniita nifanye nini? Nikuibia tena?
Wacha kutumia mlemavu juu ya pesa wewe.
Kiti
Uko wapi?
Takanyaga.
Use your brain wewe, use your brain.
Come tupige hesabu usidi malize story mimi nijue what next.
Basi.
Niko
Haya, nimewauliza aje? Juu mlisema pesa inunuliwa ya simu inunuliwa ya 15,000.
Membe, ni Membe hapo Maguna tu.
After we used everything, tulitumia, tulibakisha, after mlispend kila kitu tulibakisha ilikuwa 6 17 ama ilikuwa ngapi?
Sasa ni juu kidogo tu hapo kuna kanisa KG.
Mlikuwa mnataka tununue simu ya 15 15K kesho tulale njaa.
Kuja tusolve maneno mimi ishe tu hata kama nitoka nitoke tu.
Hivyo ndio swali yangu, mtu unmute anijibu hiyo.
Hata mimi sasa nimefika hapa juu we. Hapana.
Mlikuwa mnataka ninunue simu ya
Enough is enough
Okay.
15K kesho tulale njaa.
enough is enough tu.
Okay Joy, unajua issue iko hapa ni
Joy, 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 can I speak?
Pia hata mimi nimefika kwa hiyo pia
kama ushatoa hizo
Hebu niongee
hata mimi nimefika
nguo
tafadhali.
kwa ile condition ya sawa, hata kama Musila, hata kama utaambia Musila ni bebe, acha
waonyeshe, maybe inaweza kuwa hiyo story ishaisha.
Joy,
Musila ni bebe tu, but mimi uzuri Mungu anajua. Mungu anajua ukweli.
Joy,
Acha ni flip.
Hello. Yeah.
Kuna kitu moja nataka kusema.
Ah, mimi acha niende juu.
Joy, Joy,
I don't think so. I don't think so.
Acha ni flip kamera, mtu
listen.
Nimesha kuja kwa
ana flip wapi sasa?
Akaongea kwa sehemu nyingine huko. So kuja hizo vitu.
Flipianga wapi kamera? Mmeinfluence Kolo, mmenimuinfluence. Akirudi kwa street mtakuwa ready kumchukua.
Tunajua nataka kukaa na yeye ndio utengeneze nao pesa.
Ndivyo nawauliza.
So hiyo si kitu geni kwetu.
Tuko ready, tuko ready
So wacha kutupatia very useless
Joy, Kama mko ready na
sana.
sympathy.
simfanye hivyo basi.
Usiulize hiyo
Mbona
Wacha kutupatia very
swali.
Joy,
useless sympathy.
mnatishiana hapa? Unajua
Tutatuma lotion, tutalipa gari.
Sasa kiwa sasa ufanye mboka na yeye. Wacha kutupima wazimu.
Kuna mtu alisema,
Unaweza kuja uone enough.
Better arudi
kuna mtu alisema
Unaweza kuja uone.
huko kwa street
ako na gari
Umeona receipt?
ya kuchukuliwa ya
atamwendea, tutamlipia,
Umeona receipt?
kupimwa tu hapo.
tutamchukua.
Ndio, si ndio? Si ndio?
Nimemuita.
Tu ameanza kuwatishia kuhusu ya pesa yenu.
Simuite awaeleze. Situkue tu wapole kiasi.
Hiyo
Kiti, Kiti tulia.
risiti hatujaona pesa.
Arafa tulia, tulia tu, tulia aongee tu. Kiti amemuuliza alete receipt na kila kitu, mpe time. Asipoleta Kiti atadeal na yeye. Nyamazeni kiasi.
So kama vile mmesikia, huyu msichana ni mjeuri. Alikuwa anaulizwa risiti yenye alinunua, risiti yenye alinunua nao vitu katika 100,100,000, huyu msichana alimnunulia Kolo nini simu peke yake. Can you imagine? Kanasema, yani nilikuwa nasikia kupita kwa hiyo life, nilikuwa nataka niende yani nikagonge. Kama ingekuwa simu ingekuwa ni kitu yenye unaenda unakutana na mtu. Walai hata wale watu wote walikuwa kwa life, walikuwa wanaweza kunini, walikuwa wanaweza kumchangamkia. Can you imagine? Kanaulizwa ati bwana yake aliamka asubuhi akaenda kanisani bila kupika chai. Guys, uko na gas, si wewe umenunua, watu wa TikTok ndio wamenunua. Gasi ni ya kazi gani? Alafu kanaulizwa hapo, kwa nini hukupika chai? Kanasema kaliamka kwenda kutafuta simu. Kwa nini akakuenda na huyu kijana kutafuta simu? Imagine kakamfukuza usiku. Kalikuwa kanataka aka kasichana kalikuwa kanataka kutrend. Kalikuwa kanataka kutrend. But una trend na mtu mwenye anaheshimika. Musila ni mtu mwenye anaheshimika. Kwa nini ufanye vitu kama hizo? Yaani unatumia mtoto, unatumia kilema. Yaani hawa ni kama wale wenye wanaambianga viwete, nendeni mkaombe pesa, unawaletea wanakosa kukununulia hata kitu. Alafu kitu yenye ilikuwa iko na shida, kitu yenye ilikuwa iko na shida kabisa ni kuuliza, anauliza watu ati nikimwacha aende kwa street, mtaenda mtamuokota, ataangaliliwa na nani? Kwani kitambo wewe ndio ulikuwa unamwangalia? Kwani wewe ndio Musila, wewe ndio ulimuleta? Yaani wacheni niwaambie, wasichana wako na tabia mbaya. Na mimi nilijua tu hii ni mboka tu, huyu msichana ako soko nana ako soko. But wacha nikwambie Joy, Joy hutawahi ona mema. Kama kijana watu anaweza nini 100,000 na uchukue hiyo pesa yote umnunulie simu peke yake ya 7,000 sijui. Huyu msichana hako na shida. Alafu anaulizwa maswali na kwambia anajibu kiujeuri. Anajibu ujeuri kabisa. Anajibu ujeuri kabisa.
So amemfukuza saa 6 ya usiku. Wacha watu wa TikTok sasa waandamane waende huyo, manake ako na simu na nini, kalibishiwa kakakataa kufungua. Imagine wanatatua shida na kijana ako kwenye baridi, na mnaona tu ni mlemavu, si kijana mwenye ako na mguu moja. Lakini huyu Joy alikuwa mboka, but hiyo pesa hata ukichukua mwenzangu utaikula siku ngapi? Haiwezi kukusaidia hiyo pesa. Hiyo pesa ni kidogo sana, itakusaidia hata pengine ushanunua vitu za nyumba. Aka kanjoi ndio maana akakubali kulala na huyu kijana. Wewe umependa mwanaume, mmekutana na mwanaume leo ama mmekutanishwa na mwanaume, walienda tena wakaongea, huyu Kolo akiwa kwao na huyu msichana akiwa nao, walikuwa wanazungumza kwa simu na wakakuja wakakutana. Utalalaje na mwanaume siku 5 bila hata kuulizwa umebeba nini, uko na nini, na ni mwanaume wako na unamuita bwana? Kalikuwa kanajua kakomboka na kakajua ile siku yenye kataharibu kabisa. Joy, we ni Mkikuyu, but vile umefanya si vizuri. Unatupa kijana wa mtu nje usiku na ako na mguu mmoja na nyumba ni ya stairs. Hata hiyo nyumba utaenda utailipa na nini? Alafu anaongea ujeuri, anasema nyinyi nikiwatupa nje, nyinyi ndio mtaenda kunini, nyinyi ndio mtaenda kumuokota. Kwani we ulimuokota? Ulimuokota wewe? Si uliitiwa na ulikomenti ukajua hii sasa hii ile shida niko nayo, na hata akakuwa na fare ya kukatoa kwao mpaka tauni Musila ndio alikanunulia kila kitu. Hata hiyo kung'ara, unaona sasa kameng'ara kwa sababu ya ukolo. Umefanya vibaya sana Joy, na Mungu anakuona. Si poa vile umefanya. Hii ni funzo. Wacha mwanaume ajitafutie mwanamke, wacha mwanamke ajitafutie mwanaume. Kama Musila hangemtafutia huyu mwanamke, saa hii huyo kijana hiyo pesa yote ingekuwa yake. But usione Mluya amenyamaza ukafikiri ni mjinga. Huyo kijana alikuwa mwerevu, ni vile alikuwa hataki kuongea sana. So saa hii ako peke yake. Wameongea na Musila, nimewekea hiyo video hapo, wameongea na Musila. Kijana amesema hakuna haja ya kuenda Kitale, wacha akae hapo afanye kazi. So guys, ukiona mtu anakuja kwako kimandazi mandazi kimalamala, mchunguze. Thank you guys for watching. Welcome and subscribe to my channel. Like, comment, share. I love you so much guys. Support me to like the video. Thank you so much guys. I love you. Mwah.